Mapokezi ya Diamond Platnumz kule Guinea ni kwamba yamekuwa ni mazito kweli kweli, kiasi kwamba ni kwamba watu wengi sana walihudhuria kwa ajili tu ya kumkaribisha Diamond Platnumz pale airport, ambapo kiukweli kitu ambacho kimetokea na kilicho trend zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mapokezi ya Diamond Platnumz kule Guinea ni kwamba kulikuwepo kuna waandishi wa habari. Kwa kawaida ni kwamba waandishi wa habari ni watu ambao ukiwa kazini uonyeshi interest zako na mtu ambaye unafanya kazi. Kwa mfano labda kama unashuti mechi au unatangaza mechi ya Yanga na Simba, basi huwezi ukaonyesha kwamba wewe ni timu unashabikia timu ya Simba au ya Yanga. Lakini hilo bwana ni kwamba limeshindwa kuvumilika kwa waandishi wa habari wa kule Guinea Bissau. Ni kwamba walikuwa wakipiga kelele na kurukaruka baada tu ya kumuona Diamond Platnumz, na wenyewe pia walikuwa wako kazini kwa ajili tu ya kuchukua ya kukava kile ambacho kina happen pale, lakini still walikuwa na furaha sana, walikuwa very excited baada ya kumuona Diamond Platnumz. So hicho ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana na hilo, ugeni wa Diamond Platnumz ulikuwa ni mzito wa kishindo kule Guinea, kiasi kwamba alikaribishwa ofisini kwa waziri mkuu, yani hapa namzungumzia Prime Minister wa Guinea Bissau ambaye anayefahamika kwa jina la Mheshimiwa Ibrahima Kassory Fofana. Yani hilo ndio jina la Mheshimiwa Prime Minister au waziri mkuu wa nchini Guinea ambaye alimuita Diamond Platnumz ofisini kwake na wakaongea maneno mawili matatu, kamkaribisha vizuri na pia wakapiga picha. Kama unavyoona ni kwamba kuna picha zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz na mheshimiwa waziri mkuu wa Guinea. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Mapokezi yamekuwa ni makubwa, kwa hiyo kuwa karibu na channel yetu ili tukupe update zaidi. Cha msingi ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana on Instagram, unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz. Pia vile vile kwa video hii basi usisahau kulike, kushare na ku comment katika comment section. Kwa sasa hivi tunaishia hapa, tukutane katika video inayofuata. Your boys out.